Nakukaribisha mahali kokote uliko siku ya leo katika wakati huu ambapo tumepewa na Mwenyezi Mungu muumba wetu, na ninakukaribisha ili tuweze kuzungumza na kuelimishana mambo tofauti tofauti ambayo ni ya kurejesha ama ni ya kurejelea mambo ambayo yaliachwa kitambo, na ili tuweze kurudi katika mambo hayo, na ndio nchi ikae vile ambavyo Mwenyezi Mungu alikuwa amekusudia ili tukae. Kwa hivyo kokote mahali uliko na kualika katika wakati huu ama katika video hii ili tuweze kuongea na tuweze kusikizana na tusome mbili tatu. Kwa hivyo tunarudi katika topic ambayo tumekuwa nayo kwa wakati, na nafikiria tumekuwa tukichambua kumjua Mwenyezi Mungu, na kwa sababu siko peke yangu, acha ambaye huwa anatuongoza katika mjadala wetu aingie upande mwingine ili atuzidishie na hayo mengine ambayo ametupangia siku ya leo. Kwa hivyo shalom shalom, mahali kokote uliko, amani na iwe nanyi nyinyi wote.
Haya, ndio.
Ndio.
Natumai wasikilizaji na wafuasi wa Muumba mahali pote walipo wako na amani, na tunawatakia amani kila wakati.
Ndio. Ndio.
Amani iwe kwa familia zao, amani iwe kwa watoto wao.
Ndio.
Ama nimejirudia pia, si familia bado ni watoto, iko hivyo. Sasa tuko tunazungumza kuhusu the first commandment na tukaongea mambo mengi.
Ndio.
So videos ziko namba the commandment na part 1 na part 2. Zilikuwa mrefu sana, hatungeweza kuupload yote, zilikuwa refu sana.
Ndio.
Na before tuendelee, kuna mambo nilikuwa nafikiria kuhusu still on the first commandment, ni kuhusu juu tuko tunasema yani ukishorten hiyo yote, like ukishorten hiyo nini yote, tuko tunasema Mungu mwingine ni the moment uko na sheria zingine ama unafuata vitu zingine tofauti, maagizo mengine tofauti na
Maagizo mengine, na ile ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa
yenye Muumba alihubiri kwenye, ulisoma kwenye kitabu ya Deuteronomy chapter
chapter 4 verse 13.
4:13, yeye mwenyewe alihubiri, si ndivyo?
Ndio.
So
Kwa hivyo Ndio.
wakati tulikuwa tunasoma CRE, tulikuwa tunauliza swali ati the modern worship of other gods. Na tulikuwa tunaweka money as part of the worship of other gods.
Ndio.
Sasa nilikuwa nataka uelezee hiyo juu. Nauliza hiyo kwa sababu dunia sasa watu wako willing kufanya kila kitu. Unapata kwa sababu ya hali ya kutokuwa na kazi saa hizi, kuuliza vijana wengi kama wanaweza taka mumama awaweke, kama wanaweza kubali, wanasema nitakataa nini as long as ananilipa. Unaona?
Ni kweli.
So unaona yeye hajapelekwa huko na kitu ingine ni pesa.
Ndio.
Saa hizi ni wakati wa sasa tunasikia mambo ya goons, watu wanauliwa, mtu amepewa pesa anatumikia kiongozi fulani, so unaona hapo anaongozwa na pesa.
Ndio.
So nilikuwa nataka ueleze kama hiyo jibu yenye tulikuwa tunajibu kwa hiyo masomo ya shule ya CRE, kama money is the modern way of is a modern way of worshiping other gods.
Kitu ya kwanza, nafikiria hii itaangukia katika amri ya pili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu katika kukuwa na Mungu mwingine, amri ya kwanza tumeona ni kuhusu instruction. Unaona, kukuwa instructed na instruction nyingine ambayo imekeuka ile ya Mwenyezi Mungu.
Tukaona hapo ndio tulipata manabii wa uongo. Hapo ndio pastors wa uongo wanaingilia, wanakuja wanakalia ile kiti ya Mwenyezi Mungu, ndio wanajiita mababa wa kiroho, ndio watupeange information nyingine tofauti na yenye Mwenyezi Mungu alikuwa ametupatia. Sasa ile ya Mwenyezi Mungu inakuwa bure, yani inakuwa haitumiki. Ndio maana unaona wakisema sana sana wao husimama wakisema sheria iliisha, ndio waweze kuweka ya kanuni zao. Mimi naonelea hivi, mimi huwa nafikiria hivi, unaona? Hapo ndio hiyo amri ya kwanza ya usiwe na Mungu mwingine, hapo ndio ina base. Lakini kuhusu pesa, pesa inaweza tumika kama idol, unaona? Kwa sababu kuna image na idol. Kwa sababu unaona ile wakati mtu anachukua pesa anaiworship, hiyo ndio anaitumikia, huyo anatumikia pesa. Wakati pesa inatumika kufanya kitu kama mauaji, inatumika wakati pale ndio unaona watu wanakimbizana. Wakati mtu hakuna kitu kingine ana worship but pesa, kwa sababu unaambiagwa ile kitu ambayo Yesu alikuwa amesema, ile kitu ambayo iko moyoni mwako ndio mtu huwa anakimbizana nayo sana, unaona? Kwa hivyo unapata mioyoni mwa watu badala wakuwe na kupenda Mungu, wanakuwa kazi yao ni kupenda wanapenda hela kuliko Mungu. Kwa hivyo kama hata hiyo hela itaenda isimamie kitu ambayo iko kinyume na Mwenyezi Mungu, tuseme hiyo watakimbizana na kwa sababu moyoni mwao ile kitu ambayo wanaona ikuwa ya muhimu sana ni pesa. Lakini kuna yule mtu alikuwa mwerevu sana, nafikiria mtu alikuwa ameongelea kuhusu pesa na fedha, na akasema kuna kitu ambayo ni more important than pesa. Na hiyo wakati alikuwa anaongelea kitu inaitwa wisdom. Na ni wisdom ambayo huwa inatokana na Mwenyezi Mungu. Wisdom yote inatokana na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukaweza kuja ukae chini ufanye hesabu yako, hekima ni kitu ambayo ni very costly, yani very important hata kuliko dhahabu, yale mawe ya pesa, dhahabu, silver. Na akapeana vizuri katika maandiko na akasema wisdom ndiyo kitu cha dhamana sana hata kuliko dhamana ya dhahabu na hata lakini siku hizi juu ya watu kukosa kukuwa na wisdom, ndio maana kuna vitu zingine zimekuwa expensive kuliko hiyo. Lakini ukiangalia wisdom ndio ilikuwa kwanza, ukikuwa na wisdom utajua vile utakaa huku na Mungu atakupatia siku nyingi za kuishi ili uweze ku understand the ways za kuishi, unaona? Lakini ukitumikia kitu kingine ambayo si wisdom, utatumia kwa wakati mchache, alafu ndio unaona pesa huwa idumu, pesa huwa idumu, na unaweza kuwa tajiri leo, kesho kuwa maskini. Kwa hivyo kuna the main cause, kuna ile kitu ambayo it is more valuable kuliko fedha, na ndio inaitwa wisdom. Haya, na sijui kama nimejibu swali.
Umejibu vizuri. Na kujoke tu, kuna mtu alikuwa anasema ati Solomon aliulizwa anataka nini, akasema anachagua wisdom kwa sababu yeye already alikuwa na pesa, so mtu saizi anaweza chagua pesa juu hakuwa nazo, juu already alikuwa amepewa pesa, so anaweza chagua pesa. Sasa akishapata, sasa aulizwe tena, atachagua wisdom.
Na wakati alikaa na hizo vitu zote, ni kweli aliona kwanza, hata akimalizia pale kwa andiko lake, aliona mwanadamu hata hahitaji kitu kingine kwa hii maisha isipokuwa kutii.
Mahali anasema Maisha ni kama tu kukimbiza upepo.
Sababu ukiona pale kwa kitabu yake ya mwisho, hiyo the last verse, alisema kile kitu yenye mtu anahitaji tu ama ile kitu ya maana sana mtu amewekwa kwa hii dunia ndio afanye ni uobey Mungu wako. Ama wacha tusome tuone kama ni hivyo, kwa sababu wakati
So yeye alikuwa na zote lakini aliconclude hivyo.
Aliconclude hivyo. Sasa Ukiona mtu ambaye alikuwa, unajua saa hii tuko mahali, saa hii tunajionea, saa hii tunaona, saa hii tuko na macho tunaona, kwa sababu tunaona wale watu ambao walikuja mbele yetu, zile vitu ambazo walipitia, na tunaona mahali ziliwapelekea na vile walitokea, vile, I mean the end of them all, ni nini ilifanyika, unaona.
Walipitia.
Sasa tunaona hizo vitu zote walipitia, tunajisomesha nazo, unaona. Sasa hapo ndio tunapata kwa maana Mungu. Kwa hivyo tunaona, mimi sijui hii kitu, sijui imefanya nini. Haya, kwa hivyo sitaacha kusema kitu ile ambayo ni ya muhimu sana
Inaleta. Sasa unasoma wapi?
kwa maisha. Acha nione kama inapunguka. Ah, niko na hii.
Inafunguka?
Yeah, ilikuwa ina load kitu.
No.
Ile kitu ambayo aliona ni ya muhimu na ambayo imebakia kwa binadamu kufanya ilikuwa Mhubiri, kitabu cha Mhubiri ni 12:13.
Mhubiri ni Na Kizungu?
Ni Ecclesiastes.
Ecclesiastes.
Inasema after all, imerudi tena, zaidi ya hayo mwanangu, kubali maonyo. Hiyo ni 12. Hili ndilo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndio ipasayo mtu. After all this, there is only one thing to say. Have reverence for God and obey his commandments, because this is all that human beings were created for. Yani, unaona
Hebu rudia hiyo chapter umesoma, Ecclesiastes chapter 12 13.
12 verse 13. Unaona mtu hata ukuwe na vitu nyingi aje, ati ukuwe na werevu wa kuzambaa na kuzambaa, ama ukuwe na kutaka kujua mengi na kutaka kukuwa na vitu nyingi, unapata ile kitu ambacho mtu aliumbiwa na ile ambayo hiyo mtu anafaa tu akae tu hivyo na akae na amani mahali aliko, ilikuwa tu kutii amri za Mwenyezi Mungu and to have reverence to God. Unaona?
Reverence ni
Kwa Kiswahili tumeona inasema aje?
Kutii tunaelewa.
Kumcha Mungu.
Kutii tunaelewa reverence.
Kumcha Mungu.
Kumcha. Kumcha tunaweza sema aje kama na example ya kumcha?
Let us hear the conclusion of the whole matter. Fear, fear God.
Kumcha Mungu.
Fear God.
Kumwogopa. Ndio reverence.
To fear God si kumwogopa. Okay. Kitu ya kwanza ukiangalia katika Deuteronomy, mahali ambapo the fear of the Lord inaonyeshanago aje kwa watoto. Unaona pale unaona kuna ile sikukuu ya Mungu inaitagwa ya tabernacles ama ya tent. Hiyo sikukuu watu wote walikuwa wanakusanyika, watoto na kwa watu wazima, walikuwa wanafunzwa sheria za Mungu ndio wajue jinsi ya kumwogopa Mungu.
Kumwogopa.
Kumwogopa Mungu. Kwa hivyo kumwogopa Mungu ni kuona eti nilikuwa nimesema hivi na sasa hivyo ndio wewe unafanyaga. Kwa hivyo kumwogopa Mungu ni wakati alikuwa amesema usifanye hivi, unajipata ufanyagi hii. Unaona? Kwa sababu unaona, umeona Mungu na umemjua, na sasa unasema mimi nataka kuendanisha na yeye. Kwa hivyo kama alikuwa amesema usipite hapa, unajipata hujapita. Na kama alikuwa amesema utumiaje hii njia, unatumiaga hiyo njia. Sasa hivyo ndio jinsi watoto wetu walikuwa wanafunzwa kumwogopa Mungu. Kwa hivyo the fear of the Lord, the beginning of wisdom.
So have reverence for the Lord ni fear. So hiyo reverence leo inamaanisha fear.
Yeah. Yes. Kwa hivyo ni kumcha Mungu. Na huwezi sema ati wewe unamcha Mungu Ama you have reverence to God na hata hujui ni nini amekataza na nini amekubalisha. Kwa hivyo lazima ndio unasikia the fear of the Lord is the beginning of wisdom.
Wisdom.
Sasa hapo ndio ukianzia kusoma ndio unajua kumwogopa Mungu na ndio maana watu walikuwa wanakutana hiyo siku ndio wafunzwe wajue kumwogopa Mungu.
Yaje.
Ni verse tu nilikuwa nimeacha kusoma ndio tusisome tena sana tupoteze wakati wa nini.
Ah, tuko kwa mada kwa sababu umetaja kitu inaitwa idol. Na iko kwa hiyo commandment ya pili before tusome.
Ndio.
Idol ni
Kitu ya kwanza,
na siri ya kukaa hivyo. Kuna idol. Stay idle. You are very idle. Idle ile ya hiyo ya sasa ya nini?
Idol ni kitu yoyote, iwe ni mtu ako uhai ama ni kitu imechongwa ama ni mti, kitu yoyote ambayo unaweza kuwa kiabudu, ile inaitangwa idol. Idol, kitu yoyote, iwe ni pesa, iwe ni hii mti, ama ikuwe ni hii kikingi ya stima, iwe ni kitu umechonga kanafanana na gari ama kanafanana na mtu ama ng'ombe ama ni mtu, tuseme kama president ama tajiri yoyote, ukianzia kuwa eti unamwabudu na huyo ndio unatumikia.
Abu underline jina kuabudu juu tumeishi kuwa na assumption tunaabudu muumba, unaona? Na hiyo jina kuabudu ni very important to uiseme kwa sababu tusipo mtu hatajua ni kuabudu aje. Mtu anaabudu aje hiyo kitu, kama ni anything, pesa, president, mtu, pastor, bishop, what.
Haya, tutapeana tu example tuone wakati Danieli, Meshaki na Abednego walikuwa wameambiwa wainamilie sana
Kuabudu ni Sanamu.
Wainamilie ile sanamu ya ule mfalme,
Sasa hii kuinamilia ni kubow down.
Bow down.
To bow.
Kuna kuwaga hivi, kuna certain people wanakuwa wametengeneza rule eti unafaa kufanya hivi kitu ambayo imekatazwa kulingana na the commandment of the Lord. Kitu fulani, tuseme mtu ametengeneza 20 bob kubwa sana ama 40, alafu kumekuwa na katabia ka watu wakienda pale, mnaambiwa kazi yako ni kuworship hiyo, yani kumetolewa mitaratara ama yani Taratibu za kufanyaga hapo, na hiyo taratibu haipelekanangi na kenye Mwenyezi Mungu alikuwa ame maana taratibu pale tulikuwa tunajua ni Mungu.
Taratibu.
Unaona taratibu zile ndio zinatujulisha Mungu. Kuna taratibu za Mungu na kuna taratibu ambazo si za Mungu. Unaambiwa ufanye hivyo. Kama for instance, ukiangalia kama Yohana, wakati aliona malaika pale katika Revelation, alikimbilia ampigie magoti. Unaona?
Malaika sasa alikuwa anataka kumpigia magoti.
Naona amri ya pili, you should not bow down to them or serve them. Unaona? Yani hufai ku bow down to them na you're not supposed to serve them. Unaona? Sasa hiyo taratibu ilikuwa imewekewa Mungu
peke yake.
Peke yake. Kwa hivyo si malaika, na ndio maana huyo malaika alimjibu akamwambia, mimi ni mtumishi pamoja na wale watu ambao huwa wanafuata maagizo ya Baba na mafundisho ya Yesu. Bow down to God alone. Unaona? Kwa hivyo akamwambia simama, mimi usinifanyie hii. Sasa hiyo ilikuwa imekatazwa, na siku hizi watu wanaenda tu, they bow down to anything as long as wameambiwa kuna kitu watapata kutokana na hiyo kitu. Sasa hiyo jinsi inafananishwa na kuabudu hiyo kitu ambayo hiyo eti umenyenyekea mbele ya kitu ambayo si Mungu, ndio inaitagwa kukua eti you are worshiping other, yani you are worshiping that thing. Unaona? Haya, tena kuna kazi nyingine kuitumikia. For instance, ni kuonyeshe umechonga ka sanamu kanakaa ng'ombe.
So before uende kwa kutumikia, so wakati president anasimama, naona watu wakiinamisha vichwa, hiyo ni moja hiyo bow down.
Yeah.
Haya, wakati watu wanaenda kanisani wanasema ati pale mbele ni mahali patakatifu. Mtu unaona mtu akiingia anainamisha kichwa.
Mpaka kwa koti.
Kotini pia.
Unapata watu wakifanya hivyo. Na wacha nikwambie kama sahi kwa koti, for instance ukiambiwa, for instance kama uswear, ukienda usome andiko mahali iko pale kwa maji, uende usome ilikuwa imekatazwa hivyo, watu wanakuambia kanisa, wanajua wanaenda na law. Kama wewe unafuata hiyo, huwezi kubalishwa. Kwa hivyo si kitu una Lazimisha uswear.
Unalazimishwa.
Thou shalt not swear. Mahali Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake. Kwa hivyo taratibu za kufanya kitu zinatokananga na our Lord. Kama Mungu alikuwa amesema usifanye hivi, hiyo inafaa kufuatwa. Kama hivyo unaona kama hiyo to bow down, kama malaika amekataa kuwa bow down tu, mfalme ndio nani? Sasa ujue malaika, kitu ya kwanza ni mtu ametumwa na Mungu.
Huwa wanainama mpaka wanalamba chini, wanalalaga kwanza flat. Okay. Sasa kuna venye hata kama commandment ya tano inasema uheshimu wazazi wako, na pia kuna mahali panasema uheshimu authority, those in the authority. Kuna place yenye kuna kitu yenye wanaweza sema ufanye ukuwe ni kama unabow, hata kama umeambiwa waheshimu.
Okay, sioni kama mzazi anaweza kufanya mpaka mtu abow.
Hata si kubow, like a kind of worship.
Yeah. Okay, mzazi anaweza kuamuru yani ufanye kitu kama yani utumikie kitu na okay, inakuwa hivi, kila wakati mtu ako under a law anafaa ajiangalie sana, kwa sababu mtu ameamrishwa kwa amri za Mwenyezi Mungu, usiogope kusimama na kweli, kwa sababu wale wenye kweli ndio watashindwa, lakini mtu mwenye kweli
Ataishindwa.
Hatawahi shindwa. Kwa hivyo mzazi anaweza kuforce ufanye kitu ambayo imekiuka na kiungu. Jihadhari sana.
So ukikataa hautakuwa umevunja commandment ya tano.
Unajua kitu ya kwanza, kuna vipengele viwili vya Torati. Ya kwanza ni umpende Mungu ama ni uhusiano wako na Mungu, na kuna ya pili, na kuna the reason imeitwa ya pili.
Ya pili.
Hauwezi ruka ya kwanza uende ya pili, lazima ukuanzie one uende two, kwa sababu one inakuonyesha vile tu unafaa kufanya. One inakuonyesha boundaries ya vile hata two ikienda aje huwezi pita. Kwanza kama ya kwanza ilikuwa imesema umpende Mungu wako, na kumpenda Mungu wako ni kufanyaga hivi, na Mungu wako alikuwa amekwambia hivi hivi na hivi. Namba one, una make sure zile za kwanza ziko right, ndio uweze kwenda ya pili. Kwa hivyo huyu wa pili akiwa ni mtu, na ndio maana huyu wa pili akiwa hata kama ni mtu na uone amesimama mahali pa ile ya kwanza na wanakosana hivi, ujue unafaa kushika ile ya kwanza ndio uweze kushika hii ya pili. Kwa hivyo hii hautafanya, na ndipo maana najua mahali unaulizia, ndipo maana Yesu aliambia wanafunzi wake, kama hauwezi kuchukiwa na wazazi wako kwa sababu ya neno. Naelewa hapo? Nimesema tu neno. Neno ni the original form ya Yesu. Hilo neno ni lile neno la La Muumba.
Mungu.
Kama hutachukiwa juu ya neno, haujatosha kukuwa ni mfuasi wa Yesu. Unaona? Sasa kama wewe utaambiwa uvunje neno ndio atumpelekane na wazazi, wewe si mfuasi wa Yesu, wewe si mfuasi wa mwana wa Mungu. Unaona? Kwa hivyo Lazima kama wewe ni mfuasi, unataka kuwa mfuasi wa mwana wa Mungu, lazima uchukiwe kwa sababu ya neno ilikuwa imesema hivi, kwa nini unaniambia nifanye hivi? Na kutoka hiyo kunatengenezwa gap kati ya watu wa Mungu na watu wa kutumikia watu. Kwa hivyo zaidi hapo siwezi pitisha.
Okay, sasa mambo ni mengi. Acha tu niseme mambo tu ni mengi kwa sababu wakati unaposema kitu kingine bado inanikujia. Juu pia hata mimi bado niko na mambo mingi. Na sioni kama tuko na hiyo haraka sana ya kukimbia kwa commandment ya pili, lakini unajua zote ni kama zinafanana. Commandment ya kwanza, usiwe na Mungu mwingine ila Muumba.
Muumba.
Na hii ingine kuna venye, so before tukimbie tuende na huko, kuna Mungu, sijui kama nimuite ni Mungu ama sijui nimuite nini, alipewa hiyo kazi ya kuwa Mungu.
Ndio.
Na amekuwa akitumikiwa kwa muda mrefu. Hata ule mwenye alimtuma akakosa nafasi kwa roho za watu. Si unamjua?
Kuna Mungu ambaye, hebu nirahisishie tu kidogo tu.
Sijui kama unamjua. Kuna Mungu mwenye alipewa hiyo nafasi ya kuwa Mungu, lakini akanyang'anya mamlaka, ni kama alinyang'anya mamlaka ya Muumba. Na huyo sema.
Kitu ya kwanza, unaona wale watu, ule Mungu siku hizi anaabudiwa kwa masinagogi na kwa kanisa ni shetani. Unaona ule shetani ambaye anaambiwa ni shetani kwa masinagogi na kwa kanisa anakuwa Mungu, kwa sababu watu hawajawahi jua jinsi ya kumjua Mungu. Haya, sikia. Unaona hii kitu yenye imepatiwa mamlaka sana na ndio imepatiwa kipaumbele sana kwa udini, haikuangi Mungu. Na kama ingekuwa Mungu, hatungekuwa tumesimama hapa tukirejesha mambo ya Mungu. Walikataa Mungu ndio waweze kuweka huo uungu. Ukiona manabii wakikimbia sana sana, wakienda wanaongea wati oh, eti you've been worshiping other idols. Yani akisema tu idols, nabii, nisikiza vizuri kwa sababu kuna mtu atakimbia hapa kusema ujue maneno ya unabii hawezi elewa kama hauna sheria za Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Nabii akisema idol anasema ni ile mambo ambayo haiwezi dumu kwayo. Kwa hivyo ni kitu ambayo haina maana. Okay? So wakati nabii ingekuwa rahisi nitumie example, lakini sitatumia. Na ama acha tu nitumie, acha nitumie ndio ikuwe rahisi. Tuingie katika kitabu ya tutasoma wapi? Tuende Yeremia. Yeremia wa kwanza, wa pili. Tutasoma ndio tujue hii tofauti ya hawa hii idol ndio gani. Hebu kwanza before nipate hapo mahali tutatumia Yeremia wa tatu ni tatu. Haya, mstari wa 3, mstari wa nitaenda direct wa 24. Ama tuanzie tu hapo 20 23. We are not helped at all by our pagan worship on the hilltop. Ati hatusaidiwi na utumishi wetu wa upagani Kwa milima, juu hiyo milima ni makanisa na misikiti, yaani mahali watu wanaenda kusifu Mungu, zinafananishana na hills, kama hizo hills. Wanasema ati sasa tupati faida. Help from Israel come only from the Lord our God. Yaani usaidizi wa Israeli ulikuwa tu ufae kutoka kwa mlima ule mmoja, ule mlima ambao unafaa kuwa mkubwa kuliko mlima. So ukisikia tu hill, vitu tumesimamishwa hapo, tukua kama tunafananisha na hii, lakini si hiyo. Haya, but the worship of Baal, the god of shame, has made us lose flocks and herds, sons and daughters, everything that our ancestors have worked for since ancient time. We should lie down in shame and let our disgrace cover us. We and our ancestors have always sinned against the Lord our God. We have never obeyed his commandments. Kwa hivyo hii kitu inafanya hawa watu wakuwe na Baal ama miungu mingine ambayo haina faida, kuwa na tegemeo ingine ambayo imefananishwa na ile ya Mungu. Sasa kwa nini nimesema Mungu mwenye anaombagwa siku hizi, ama tuseme Mungu ambaye anatumikiwa kwa madini, kwa udini wowote siku hizi anakuanga shetani? Kwa sababu ukichunguza unaona wakati mtu amepata mapigo, tuseme kama ni magonjwa, anaambiagwa shetani wa magonjwa ndio amekukaribia, ndio amekukaribia. Lakini ukienda kwa the root cause ya ugonjwa inatokaga wapi, unapata ni Mungu analetaka ugonjwa ndio akupunish kwa sababu ya kitu mbaya ambayo umefanya, Na kitu mbaya ni kukiuka sheria ya na kupeanga hiyo ugonjwa ati ndio ukufe.
Umefanya.
Hapana, anakupeanga hiyo ugonjwa ndio kama utajirudi ukumbuke makosa yako, utatubu kabla ukufe.
Na inact kama warning.
Unaona? Na usicheze hiyo ugonjwa, inaweza kupeleka mpaka mauti ile wakati hutakuwa ukiona ni nini shida iko wapi. Sasa kama hiyo cause ya kuleta hiyo kitu inakuanga Mungu, na ukienda uambiwe, mtu anaambiwa sasa, kuja hata tukuombee shetani, huu shetani wa magonjwa akuondokee. Unaona ni nani huyo? Unaona ni Mungu. Ujue Yesu wakati alikuwa anapata mtu ambaye ni mgonjwa, alikuwa anakimbia kumwambia na dhambi zako zimesamehe, kwa sababu dhambi ndio the root cause ya ugonjwa. Kwa hivyo huyu mtu ambaye ni mgonjwa ama huyu mtu mwenyewe ako na pigo lolote, ni kukosana, wamekosana na Mwenyezi Mungu. Wasikizane na Mwenyezi Mungu, si ufukuze Mwenyezi Mungu. Unaona? Wakisikizana na Mwenyezi Mungu, huyo mtu atarudi sawa sawa. Haya, unaona huyo mwenye anaambiwa aende ati shetani wa magonjwa ndio anakuwa Mungu, sababu ni Mungu ameleta vitu gani hizo. Na sasa huyu ambaye anaambiwa ati sasa ati hiyo kitu yenye inaonekana mzuri mzuri, hata inaitanishwa na uungu, anakuwa shetani direct, kwa sababu opposite, huyu mtu mwenye amesimama hiyo kiti kusema ati hii kitu mbaya, eti ni hii kitu mbaya ni ya shetani na ni kitu ambayo imetokana na Mungu. Hiyo si amesimama mahali patakatifu vizuri, ndio ati yeye ndio anaweza kufanya hizo vitu, kuja ni kuondoanisha na laana. Ni mtu anaondoanisha mtu yule mwingine na laana, si ni Mungu anakuondoshana na laana?
Ndio.
Si ni Deuteronomy inasema hivyo, Deuteronomy 11, mstari wa 26. Deuteronomy 11:26. Mwenyezi Mungu akasema hivi, today I'm giving you the choice between blessings and curses. A blessing if you obey my commandment of the Lord your God that I'm giving you today. Kwa hivyo amri ambazo zilipeanwa ukizishika na ukizifuatilia ndipo utapatana na baraka.
Na baraka.
But a curse if you disobey the commandment and turn away to worship other gods that you have never worshipped before. Wakati utaenda upatane na watu wengine wanakuinstruct tofauti tofauti na vile Mungu alikuwa amekuinstruct, uanzie kuwatumikia, laana zinakupa.
Nakupata.
Sasa huyu mtu mwenye anakuambia ati akuondoanishe na laana, wewe si unaona akiwa wa Mungu sana? Si unamwona akiwa na uungu nyingi sana? Sasa huyo ni shetani. Kwa hivyo yule mtu anaambia ni Mungu ni shetani, na yule ambaye anaambia ni shetani ni Mungu, sababu Mungu ndiye analeta baraka na laana. Haya, sijui kama nimeongea sana ama nimejibu.
Okay, umefanya vizuri, umeguzia hiyo. Ni mzuri sana, iko sawa.
Ndio.
Sasa nikirejelea tu bado the key part ya chenye kimekuwa kikileta confusion na bado tuko kwa commandment ya kwanza, tuko hapo katikati, tunaenda kuingia ya pili, tuko hapo tu katikati, unaona?
Ndio.
Ni dini ya Wakristo na dini ya, okay, kwa zile dini zinajulikana, kuna dini ya Wakristo, kuna dini ya nini, ya Waislamu.
Nakwambia dini nyingi, lakini sawa.
na Judaism, the main ones.
Judaism.
Na kuna zingine sasa hata sijui ni gani. Sasa the debate huwa between mono what?
Kuhusu mono what?
Monotheistic, kitu kama hiyo, kuabudu Mungu mmoja, wanaitaka umoja, na Waislamu wanajivunia sana.
Ndio.
Kwa sababu wanajivunia sana ni kwa sababu Wakristo walitafuta mtu ama walitafutiwa akawa Mungu, na huyu ni Yesu. Na pia wakatafuta Mungu mwingine, wanaita Roho Mtakatifu. So huwa wanasema kuna God the Father, kuna God the Son and God the Holy Spirit. Hii kitu inafanya Waislamu wajivunie. Wanasema sisi unajua sisi sio poly what? Kuna kitu wanatumia polytheism.
Huwa Miungu mingi.
Polytheism. Wanasema ni monotheism.
Mungu mmoja kila mahali.
Na pia ukiwaambia, unajua hata Judaism ni monotheism. Pia wanasema oh, monotheism yao sijui iko sijui nini. Okay, I don't know. Na juu Wakristo ndio wengi, nataka tujue kuliendaje kukawa na Mungu mwingine, wengine wawili, the Son, God the Son and God the Holy Spirit, ili hali inasemekana usikuwe na Mungu mwingine isipokuwa yeye.
Ndio. Kulienda hivi. Hii maneno ilitokea Yesu akiwa. Sasa tuingie katika maneno ambayo yalipandwa kwa shamba. Tuache kuingilia wale wenye wako huko nje au tuongelee kuhusu shamba. Na ni shamba ni hapa duniani, eh? Kwa shamba, Yesu akiwa hapa duniani, alikuwa tu anaongea hivi na wanafunzi wake. All of a sudden pa mtumishi wake akaona kitu mbaya ilikuwa imepangwa kwa shamba. Akakimbia akaenda kuuliza mkubwa wake, na si ni wewe ulikuwa umepanda ile kitu nzuri, hii kitu mbaya imetoka wapi? Huyo akamwambia, jua, acha nikwambie, ule muovu ndio alipanda ile kitu mbaya. Ilitokea akiwa katika hii Biblia. Watu waache kuibatiza kuwa ati hili ni neno la Mungu. Na ndio maana tunakimbia kabisa kuonyesha watu neno la Mungu ni gani na neno la Yesu ni gani, kwa sababu hizo ndizo msingi ya kujua kile ambacho ni kizuri, kile ambacho ni kizuri. Na ukikiekelea hapa, yule ambaye ni wa Mungu na ni wa Yesu anaionaga. Wachana na wale watu ambao huwa wamezoea kupigana, wameishi kupigana kutoka kitambo. Sasa ukienda utoe kitu ya Mungu hapa, mtu wa Mungu atasema aya, ni kweli Mungu alikuwa amesema hivyo, kwa nini sisi tunafanyanga kitu kingine tofauti? Ukienda uonyeshe kitu ya Yesu hapa, Na ni Yesu alikuwa amesema, kwa nini sisi tunafanya kitu tofauti? Sasa hii Biblia ambayo ilibatizwa neno la Mungu ikiwa yote hivi ni mkusanyiko ambao ulitoka na Yesu alikuwa amekusudia, kwa sababu ni yeye alikuwa amesema wacha mambo hayo mawili, hilo baya na hili mzuri, wacha zikuanie. Na wakati zilikuania zilikuja zilikuwa kama moja, lakini huko ndani kuko na kitu mbaya na kitu ile mzuri. Sasa watu wa Mungu duniani wamechanganyika kitu kile kizuri na kile kibaya, yaani mazao ya mtu. Mazao ya mtu inatokana na matendo yake mazuri ama mabaya. Unaona huyu ako na matendo mabaya na anajiita wa Mungu, na huyu ako na matendo ambayo imepelekana na Mungu na anajiita na wa Mungu, na hao watu wako tu mahali pamoja. Lakini ilikuwa ifike wakati ambapo the Master alikuwa amesema atatuma watu ili waende washikanishe vitu zote ambazo huwa zinafanya watu waanguke ama they stumble. All those things that makes people stumble. Alikuwa amesema ataachilia watu ambao wataziweka hizo vitu zote pamoja. Na wakati zitawekwa pamoja, zitatupwa pamoja. Na wakati sasa sauti inatokea wakati huu, ndio tunakuja hapa vizuri. Tunaonyesha watu neno la Mungu ni gani, neno la Yesu ni gani. Ndio tutuanishe kitu kizuri na kitu kile kibaya kikae kikiwa ndio hizi zimegojea moto. Sasa unaona hiyo wakati ambapo hizo vitu zilipandwa, ndio kulikuja mgawanyiko wa aina. Wacha nikwambie, unaona mgawanyiko wa Yesu ndio nani, Mungu au mtu atajua tofauti ya Mungu na Yesu, atajua tofauti ya Mungu na Yesu na Roho. Hiyo ni mtawanyiko ambayo ilitokana kuwa na mbegu mbili, kwa sababu hizo mbegu pia usifiki zitazaa kitu kingine worse hata kuliko ile hapa. Ndio maana umefika saa hii unasikia mtu akiita Yesu Si bure.
Mungu.
Anasema hivyo kwa sababu hapo ndiko mazao yale mbaya huwa yanakuwa yametufikisha. Isaia.
So Yesu si Mungu?
Nataka acha tutathibitisha tu na hili andiko ndio tujue kuko na Yesu, kuko na Mungu na kuna Roho, na hawawezi kuwa kitu moja. Haya, acha tusome direct, kwa sababu ni wakati wa kujua kweli, na hiyo kweli mtu akijua inafaa kuwa ikitia watu wote huru na watu wote wakuwa wakimtumikia Mungu na njia
Njia moja.
Kusema ukweli, Mungu ni mmoja ambaye aliumba mbingu na nchi. Hao Mungu wengine ni wa kujiekelea, na tutaona very soon, tutaona hizo miungu zote zikikosa nguvu na yule Mungu wa kweli akijisimamia yeye mwenyewe ajitetee. Ni kwa muda mrefu Mungu amekuwa amenyamaza na haongei, lakini kulingana na manabii wamesema ataamka, ataamka na uchungu kama wa mwanamke ambaye analia sababu ya mimba ya kuzaa. Ataamka, na hiyo siku ndio watu wataona ile miungu yote watu wamekuwa wakitegemea haina nguvu, kwa sababu sasa yeye ndio wache hivyo vile sasa vitu tudogo huwa tunatokea, lakini tunakuwa tumetokana na neno lake, kwa sababu neno lake ndio zimewekwa ndio likuwe liki authorize kila kitu. Lakini Mungu akiongea dunia mzima itajua ni yeye. Haya, kuna Mungu na kuna Mwana na kuna Roho, na hizo vitu ni tofauti kabisa. Kwa hivyo tunafaa kuwa tunajua ile mtawanyiko wa kufanya Mungu ama Yesu kukua ati yeye ndio Yeye ni Mungu.
Yeye ni Mungu.
It is a great diversion ambayo imewekwa
Na ni, pia unasikia Mungu alikuja akatukufia. Na pia unasikia Maria akiitwa mama wa Mungu, anasemekana tuombee. Na sasa ndio unaona Waislamu husema, uliza, Mungu anaweza kuwaje na mama?
Wao huwa wanasema hivyo.
Wanaweza kuwaje na mama? Unaona? So unapata juu kwenye dini ya Ukristo hawana jibu ya hayo maswali yenye ni very logical, juu hakuna venye Mungu anaweza kuwa na mama. Wanasema mtu ana roho, mtu anahitaji roho ili aelewe. Sasa inakuwa ni sasa mpasuko unazidi, na juu sasa tunaleta ile umoja, juu tunajaribu kuleta ile umoja yenye Yesu aliomba katika John chapter 17 verse 21, watu wawe kitu kimoja kama venye yeye na Baba ni kitu kimoja. So lazima hiyo utofauti tuweze kuijadiliana kwa kina.
Ndio sisi tukue kitu moja, lazima yale mambo ambayo huwa yanafanya watu wakuwe wamoja,
Matofauti wakuwa na utofauti.
yani Yale mambo ambayo yanafanyanga watu wakuwe na utofauti ama wa separate, lazima yaekwe. Nimekwambia ni Mathayo 13 ambayo huwa inaongelea kuhusu the parable of the weed, na kuanzia mstari wa 36 kuteremka, ama tuseme 41, huwa inaongea kuhusu vile zile vitu ambazo huwa zinafanya watu to stumble zitashikwa pamoja, ziwekwe pamoja pamoja hivi, ziekeleaniwe, ndio ziweze kutupwa kwa moto. Hiyo siku hizo vitu sasa zitawekwa hapa kando, kama hiyo yenye inafanya mtu waite Yesu Mungu, na Yesu ni mwana wa Mungu wa pekee, na Roho ni ile nguvu ambayo hufanya kazi na Mungu, unaona? Na Mungu ni Mungu muumba mbingu na nchi. Yule mtu alifanya hawa watu wote wakuwa wamoja, ama ile neno ambayo inafanyaga watu wafunzwe hivyo, ama hiyo inafanyaga watu waendelee kufunzwa hivyo, pamoja na hawa watu watawekwa pamoja,
Pamoja.
kwa sababu hizo mafunzo ndio zimefanya watu watawanyike. Sasa ile kitu ambayo inaweza fanya watu wote wakuwe moja ni neno la Mungu. Juu neno la Mungu halikuangi mara mbili, linakuanga straight na linakuanga moja. Yaani Mungu akiambia mtu wake hufai kukula nyama fulani, anaambia, haambiangi mwingine ati unafaa kukula. Hapana, anawaambia wote watu wake, hamfai kukula mnyama fulani kwa hii dunia yangu, kwa sababu huyo mnyama ni najisi kwenu.
Wote.
Anaambia watu wote hivyo.
Hivyo.
Kwa hivyo ukiweza pata eti Mungu aliruhusu, sasa tunaweza kula. Unaona huyo mtu anasema hivyo, na hapo anatoa hiyo kitu, hizo vitu ndio zinafanyaga watu wakuwa wawili. Sasa kukakuwa ati kuna mtu mwenye anaweza, kuna mtu mmoja hawezi kula kwa sababu Mungu alikuwa amesema, na kuna mwenye anaweza kula kwa sababu Mungu ameruhusu. Tukakuwa na watu wawili, ndio tukakosa umoja. Pia Waislamu wao pia, Muislamu yeye husema waliharibu Sabato, Mwenyezi Mungu akawafanya manyani. Sasa wao wakaamuru kukuwe na siku ingine mpya. Sasa unashindwa. Shida ilikuwa ya hao watu ambao walivunja Sabato ama Sabato ya Mungu. Ati sasa ndio wewe utengeneze ingine mpya.
Wenye walikuwa wamevunja Sabato ndio walikuwa na shida.
Hawa Waislamu pia sasa wakaacha kufuata Sabato. Waislamu wanajua Sabato. In fact, hao ndio wale watu tu wametaja Sabato siku ni gani direct hivi, kwa sababu unajua hii imekuja hapa Sabato unajua, sawa Waislamu unajua wametawanyika katika dunia na wamekuja late kabisa. So wana explain kulingana na siku vile ziko. Lakini Muibrania anasema the day of rest. Unaona? Sasa katika Qur'ani ndio inasema ni siku ya Saturday. Wanajua sana, si ati hawajui. Lakini tawanyiko ikakuja pia hapo kwao ndani. Ikawatawanya, ndio sasa wakaachana na ile ya Mungu wakaweka
yao.
Wakaweka yao. Ati kwa sababu watu walifanya manyani. Haya. So unaona wakafanya ile ya Mungu ikuwe bure, wakachukua yao. Hivyo ndio walitawanyika. Hivyo ndio walitawanyika. Na hawakutawanywa, hakuna mtu yoyote hapa duniani ametawanywa na Mungu, ametawanywa na nabii ambaye anajitanisha na Mungu, ametawanywa na mtume anajitanisha na Mungu, kwa sababu watu walitolewa kipimo ambayo ilikuwa inafaa kupima mitume wa Mungu na watu wa Mungu. Wakati walitolewa hiyo kipimo ambayo ilikuwa inafaa kupima hawa watu, hiyo ni kama kusema sheria iliisha. Kwa sababu hapo katika sheria na katika maagizo ndio pameonyeshanisha vizuri kujua mtume wa Mungu na mwenyezi wa Mungu.
Mtu wa Mungu.
Yule mtu mwenye alisema ati sasa kwa katika neema ya Mungu, huyo mtu ndio alitofautianisha neema na sheria. Na ukishaweka neema kando ya sheria, ujangili inaanzia wapi?
Naanza hapo.
Sasa hawa wanaweza kaa vile wanataka. Sasa mtu anaweza jichagulia siku. Hapo sasa unasikia maneno kama hakuna siku kubwa kuliko ile nyingine. Unaweza kula nyama aina yoyote. Bora tu ni uombe. Hata Muislamu anasema ukikuwa na njaa sana karibu kukufa, unaweza kula chakula yoyote. Unaweza kula nyama yoyote as long as kumekuwa na njaa kubwa sana,
unaweza kula ngamia.
Unaweza kula hiyo ngamia. Na wamesema hivyo kwa Qur'ani. Sasa hiyo shida imekuja kwa sababu ya kukuwa na mitume ambao si hatukukuwa na kipimo ya kuwapima. Na kipimo ya kuwapima ilikuwa inatokana na kukua kwa sheria na maagizo ya sheria. Hapo ndio pameandikwa maagizo ya kujua mtume wa Mungu na kujua mtume wa huo. Na ilikuwa imeinstructiwa vizuri, ufai kusikiza huyo mtume ambaye atakuja kukuambia tofauti na vile Mungu alisema.
Alisema.
Sasa hivyo ndio watu wakagawanywa. Sasa kila mtu anakaanga vile anataka. Kanisa ni 50, hawa wanafanyanga hivi, hawa wanafanyanga hivi, hawa wanafanyanga hivi. Kila mtu amegawanyika kwa tukundi tukundi tukundi, na wote wanaishiaga hapo. Wanaishiaga hapo. Unapata hakuna mtu mmoja atasaidika atoke tu kwa ile ufungwa, kwa sababu wamefungwa na ulevi wa mwanamke. Nimeongea kama nabii, lakini hivyo ndio nabii nasema ni kulewa, watu wanakuwa wamelewa na maneno ya huyo mwanamke ambaye anaenda kuchagua mwanamume mwingine asipokuwa ule mmoja.
Okay, sasa tukimalizia juu 1 hour is almost over. Unaweza ambiaje mtu mwenye
1 hour? Aha.
Unaweza ambiaje mtu mwenye anaita Yesu Mungu?
Kitu ya muhimu ni eti
Na naona hapo pameandikwa kuna Mungu mwingine. Kuna mahali Yesu yeye pekee amekataza kuitwa Mungu.
Kitu ya kwanza, Yesu wakati alitumwa kwa Yesu alikuja kwa Waisraeli ambao walikuwa wamepotea. Na Waisraeli wale walikuwa wamepotea, hakuna Mwisraeli haezi ita Yesu Mungu. Unaona?